Mwana Steam TV uhali gani? Mwana Steam TV uhali gani? Mwana Sport. Hapa tunakwenda kuongea mambo ya kispoti, lakini kubwa zaidi ambayo limetanda katika anga za kispoti ni kuelekea dabi ya Kariakoo, Yanga dhidi ya Simba Benjamin Mkapa tarehe 20. Hapo patakuwa hapakaliki mida ya saa 11 za jioni, basi wanakwenda kukiwasha pale watani hao wa jadi. Hapo tunakwenda kuangalia mchezo huu utakuwa ni mchezo wa aina gani, lakini kwa bahati iliyoje ndani ya Steam TV leo hii tumetembelewa na mchezaji mwandamizi kabisa wa Tanzania Juma Abduli Jafari Mnyamani, mwamba kabisa huyu hapa tunaye ndani ya studio zetu za Steam TV. Tunakwenda kupita katika mambo kadha wa kadha kuelekea katika mechi hii ya dabi ya Kariakoo. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, litakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Juma Abduli Jafari Mnyamani, mwamba huyo hapa kabisa.
Niambie kakaangu, mwamba wa vita kabisa kabisa, apingwagi huyo.
Eh bwana, unajua mwanzoni niliona itakuwa ngumu sana kukupata kipindi hiki, hususan joto la dabi likiwa linaendelea, lakini bahati iliyoje, tumeweza kukunasa na kuweza kupiga nawe story mbili tatu.
Eh. Mm. Mm. Ah, kabisa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na hasa ukifikiria kipindi hiki cha hali ya hewa, mvua nyingi zinanyesha Dar es Salaam, maeneo mengi yanakuwa hayapitiki kwa ufasaha.
Eh. Mm.
Kwa hiyo pia mimi nashukuru ndugu zangu kwa kuweza kuwa pamoja muda huu ndani ya Steam TV na kuweza kufanya kipindi.
Mm. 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 Mm.
Yes.
Sasa Juma Abduli bwana, unajua kuna vitu vingi sana ambavyo nikiwa nazunguka watu kadhaa wenye tasnia ya mpira, kuna maswali huwa wanapenda kuniuliza hususan kuhusiana na dabi.
Yeah.
Huwa napenda sana nikikutana na mchezaji ambaye ameicheza dabi ya Kariakoo kwa ufasaha kabisa aweze kutupa majibu kadhaa. Swali la kwanza ambalo watu huwa wanajiuliza sana na wanapenda kujua, hata watazamaji wangu wa Steam TV, ukiwa kama mchezaji ambaye umecheza kwa ubora mkubwa sana katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa, kipindi cha dabi kama hiki, maandalizi yenu huwa yanakuwaje kuelekea dabi?
Yes. Mm. Kwanza cha kwanza inakuwa kuna kitu kikubwa fulani kinaongezeka kwa wachezaji, morali, technical bench pamoja na viongozi hutembelea mara kwa mara kambini kwa ajili ya kuwapa hamasa. Unajua tunapozungumzia mchezo wa dabi ni mchezo mkubwa, ni mchezo ambao unataka kuwapa heshima wale mashabiki wa ile timu, pia unataka kuwapa heshima viongozi pamoja na technical bench kwa ujumla. Kwa hiyo ni mchezo ambao unakuwa na attention kubwa kwa viongozi, mashabiki kwa ajili ya tambo zao zile wanapotambiana mitaani.
Mm.
Zile tambo kwa hiyo zinawapa attention mashabiki pamoja na viongozi. Kwa hiyo viongozi unakuta mara kwa mara wanakuja kambini kwa ajili ya kutoa hamasa kwa wachezaji.
Mm. Mm.
Na kuweza kuwaambia wachezaji, kila mchezaji mnapokaa basi muweze kuzungumza kuhusu hii game, tunaweza vipi kupata matokeo.
Mm. Mm. Lakini bwana Juma Abduli Jafari Mnyamani, kuna jambo lingine ambalo huwa linazungumzwa sana kuhusiana na hizi timu za Kariakoo.
Yes. Yeah.
Bwana, kuna hizi issue za ushirikina. Inasemwa sana. Vipi kipindi kama hiki huwa ushirikina unapata nafasi kweli?
Unajua hizi timu zetu na hasa kwenye bara letu hili la Afrika bwana, kuna mambo mengi bwana Steve.
Mm.
Kuna mambo mengi hasa ukiangalia katika ukanda wetu unakuta kwa mfano unakuta watu wachezaji wa Senegal wanacheza Ulaya, unakuta labda wamevaa vitu vyao hapa, watu wanajiuliza wamevaa nini vile.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pia zinapelekea katika kuamini kwamba imani za kishirikina.
Mm.
Lakini pia katika michezo yetu ya Simba na Yanga, Simba na Yanga kweli tunaona kuna vitu vinafanyika nje ya uwanja.
Mm.
Unakuta labda mashabiki au kuna watu wanakwenda wanalinda ule uwanja, wanafanya mambo yao ambao wao wenyewe wanayajua. Lakini kwenye upande wa wachezaji hivi vitu mimi sijawahi kuviona kwa upande wa wachezaji, kwa sababu mimi naamini kama kuna mambo yanafanyika basi yanafanyika kwa wao, wanafanya wao kama watu ambao walikabidhiwa mchezo husika, basi wao ndio wanakwenda kufanya vitu vyao kama hivyo.
Mm. Mm. Wanafanya wao. Mm.
Lakini kwenye upande wa wachezaji vitu kama hivyo sijawahi kuviona
Kwa upande wa wachezaji huwa mara nyingi hamujihusishi navyo sana. Kama wanafanya basi itakuwa ni out of pitch.
kabisa. Yes.
Sio wachezaji moja kwa moja.
Kabisa.
Ewa. Lakini Juma Abduli Jafari Mnyamani, kwa uzoefu wako wa kucheza dabi, ni dabi ipi ambayo unaikumbuka kwako ilikuwa ni dabi ambayo kwenu nyie ilikuwa dabi bora sana mmeicheza, ilikuwa ni dabi bora sana, ni dabi ipi?
Yeah. Yeah. Ukiniambia kuhusu hiyo swala la dabi, mimi nitakwambia dabi yangu bora kabisa ni dabi ambayo Bernard Morrison anakwenda kuwafunga Simba Sports Club free kick ya mbali, anamfunga Aishi Manula.
Mm.
Kwa sababu gani nakwambia hiyo dabi ilikuwa bora kwangu? Kwa sababu tulikuwa watu wengi walituandareti kutokana na kile kikosi chetu jinsi the way kilivyo.
Mm.
Walijua kabisa Simba hii mechi leo wanaenda kuimaliza si chini ya goli 3, lakini tulipambana wachezaji, tulipambana kuhakikisha kwamba zile dharau ambazo watu walikuwa wanaziongea nje ya uwanja au before, kabla game, watu walikuwa wakiongea kwamba Yanga leo anaenda kufungwa goli 3, goli 2, wengine ilifika stage mpaka kusema zile goli 5 ambazo wazowafunga miaka ya nyuma basi zinakwenda kujirudia.
Mm.
Kwa hiyo sisi kama wachezaji yale maneno tulikuwa tukiyasikia, tuliingia uwanjani kuhakikisha tunaweza kupambana, na kweli Mwenyezi Mungu alitujalia tukapambana na tuweza tukamaliza ule mchezo kuongoza goli 1-0.
Bernard Morrison kipindi cha kwanza anapiga free kick ya viwango sana ile. Nakumbuka Baraka Hudson Mpenja alisema ni free kick ya viwango, free kick bora kabisa.
Kabisa. Kabisa. Yeah.
Aishi Manula anaruka wapi?
Kabisa kabisa, hiyo ndio dabi bora mimi naikumbuka.
Alafu wakasema imepigwa kweusi kule.
Kabisa kabisa. Ile mimi siwezi kumlaumu Manula, goalkeeper wote hata Ulaya anafungwa free kick ya vile. Ile tunasema tunamsifia mpigaji. Mpigaji alikuwa na technical nzuri, alikuwa na on target ya golini ilikuwa nzuri, na hata power yake aliweka nzuri, na ndio maana imepelekea kupeleka mpira sehemu husika.
Mm. Mm.
Mimi vile ile goli linanikumbusha mimi kipindi tunacheza Yanga na APR, nilipata faulu maeneo kama ya mbali kama vile.
Mm. Ewa, naikumbuka ile.
Nilirudi nikatia nguvu nikapiga free kick ile ikaenda moja kwa moja golini na golikipa ikamshinda.
Mm. Mm.
Magoli kama yale yanatokeaga mara chache sana, na magolikipa wengi hata wakubwa wanafungwa magoli ya vile.
Hawezi kudaka magoli kama yale.
Yes.
Huwa naonaga, huwa nakutana nayo sana ile zikipigwa free kick za Afrika Mashariki, ikipigwa Bernard Morrison, ikipigwa ya Stephane Aziz Ki, itapigwa na Juma Abdul Jafari Mnyamani, anamuua APR.
Kabisa, mwamba wa vita huyo.
Hizo ni free kick bora kabisa kuwahi kutokea. Lakini kuna free kick nyingine pia nilikutana nayo juzi kati hapa, ilipigwa na Edward na Erasto Nyoni.
Aliziwahi kutokea. Yeah.
Erasto Nyoni kimataifa wanawafunga Sudani mpaka wana qualify kwenda kushindana timu ya taifa. Ile free kick nayo ilikuwa ilipigwa ya viwango sana.
Yeah.
Ni free kick chache sana ambazo zimeandika historia kubwa sana katika soka letu. Lakini pia Juma Abduli, nikikuuliza kuwa katika dabi ulizozicheza, ni dabi ipi ambayo mlikuwa bora sana lakini hamkuweza kupata matokeo mazuri?
Kakaangu bwana, nakumbuka ile dabi ambayo tunakwenda kutoka 3-3.
Mm.
Tukiangalia sisi Dar es Salaam Young Africa tulikuwa bora kabisa.
Mm.
Tukiwaangalia wenzetu Simba walikuwa Simba ambayo kipindi hicho haikuwa bora kwa sababu ilikuwa ndo inapandisha vijana wengi ndo waliweza kucheza dabi ile.
Mm. Mm.
Na sisi tuliingia tukiamini kabisa sasa huu ndo msimu wetu wa kuweza kurudisha zile chuma tano.
Mm. Shughuli imeisha.
Na ndo maana hata ilivyotokea kipindi cha kwanza tukawa tumeongoza goli 3, hata viongozi wetu walikuja vyumbani pamoja akiongozwa na alikuwa Yusuf Manji alikuja ndani, alikuwa akisema kwamba sasa hivi kwa muda ambao ulikwenda kubakia kipindi cha pili kila goli nanunua milioni 10.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nadhani ile hali nahisi sijui ilituchanganya, sijui ilitufanyaje. Cha ajabu na cha kusikitisha na cha kushangaza, tumetoka vyumbani kurudi uwanjani, yani hali ya mchezo ikawa imebadilika.
Mm. Mm.
Simba akawa wameukamata mchezo, wakaanza wakafunga goli la kwanza, wakafunga goli la pili, wakafunga goli la tatu. Nadhani kama kuna muda ambao wa ziada ungekuwa umeongezeka, tulikuwa tunapigwa la chuma la 4, kwa sababu tulikoswa goli majira ya jioni, ina maana ilikuwa kutimiza goli la 4.
Wangeweza kupata goli la nne.
Lakini pia katika dabi ambayo ukiniambia dabi gani ambayo Juma hutoweza kuisahau, mimi nitakwambia dabi hiyo, kwa sababu ilikuwa hatari sana.
Ile dabi ilikuwa hatari sana ile.
Tulikuwa Yanga bora, ilikuwa na wachezaji bora, lakini tulipoteza kwa kuweza kupata pointi moja moja. Na mimi naweza nikasema kwamba tulipoteza kwa sababu tulikuwa tuna max, tulikuwa tunastahili mchezo ule kupata pointi 3.
Mnastahili kupata pointi 3. Du, aisee, ile nakumbuka Mrisho Khalfan Ngassa alitoa ahadi kabisa, nisipowafunga Simba chomeni nyumba zangu moto.
Yes. Yeah.
Mrisho Khalfan Ngassa anapepea namna hii, anatia kamba.
Anawafunga chuma ya 3.
Se, ile dabi kwa kweli sio ya kusaulika.
Yeah.
Lakini pia ni dabi ipi ambayo kipindi unacheza Yanga mlikuwa bora sana na mkaweza kuibuka na ushindi?
Dabi ambayo nakumbuka tulikuwa bora na Yanga tukaibuka na ushindi ni dabi ambayo Ngoma Kesi anampa Ngoma, Kesi anarudisha mpira kwa Aishi Manula, Ngoma anakuja anaupitia, Ngoma ana score.
Mm. Mm.
Alafu goli lingine Mbuyu Twite anakuja anarusha mpira, Maalim Busungu anaupitia.
Mm.
Ile Yanga tulikuwa Yanga bora na tukawa tumeweza kuondoka na pointi 3 muhimu.
Mm. Mm. Na pointi 3.
Yes.
Okay, kwa hiyo hapa tulikuwa na Juma Abdul Jafari Mnyamani tukijaribu kuitazama hii dabi ya Kariakoo katika nadharia pamoja na vitendo kabisa, kwamba huyu ameicheza dabi hiyo kwa viwango vikubwa kabisa. Alikuwa anajaribu kutupitisha kuona kwamba ugumu wa dabi upoje. Tumeiona Dar es Salaam Young Africa ikiwa bora kabisa, lakini inakwenda kupata matokeo kiduchu mbele ya timu ambayo inaonekana ni underdog. Lakini pia ametupitisha katika dabi ambayo ilikuwa ngumu sana kwa upande wao, lakini wakaweza kupata matokeo ya alama 3. Lakini pia akatuambia kuna Yanga ambayo ilikuwa bora kabisa na iliweza kupata alama 3 na magoli 2. Nini tafsiri ya maneno haya? Ndipo tunarejea katika maneno yaliyosemwa na meneja habari wa Dar es Salaam Young Africa Ali Shabani Kamwe, msemaji wa viwango kabisa, aliposema kuwa wanaiheshimu Simba kutokana na kwamba hawa ni washindani wao, lakini pia wana kikosi bora na wana uongozi bora, kwa maana ya kwamba dabi bora barani Afrika, dabi ya 3 kwa mujibu wa maelezo na takwimu alizozitoa Ali Shabani Kamwe. Alisema tukihitaji kufanya debate basi tumwalike tuweze kufanya debate. Ipo siku wana Steam TV tutamleta Ali Shabani Kamwe niweze kufanya naye debate hapa, kwamba atueleze kwa vigezo vipi anaipa dabi ya Kariakoo namba 3 barani Afrika. Maswali yamekuwa ni mengi sana na watu wanatamani kujua dabi ya Kariakoo, hususan wale ambao wamecheza kwa mafanikio kabisa katika hii dabi ya Kariakoo. Maswali yamekuwa ni mengi sana sana. Bwana Juma Abdul Jafari Mnyamani, tulizoea Dar es Salaam Young Africa wanapoelekea katika michezo mikubwa na migumu walikuwa wakitoa dedication kwa wachezaji. Mfano unakuta wanaita labda Max Day, Key Day, Pacome Day, Baka Day, Mudathiri, umeona?
Max Day, Pacome Day, Mudathir Day. Yes.
Lakini hii ya kuelekea Kariakoo tunaona wameipa wazee day.
Yeah.
Mechi wamededicate kwa wazee. Ukiwa kama mchezaji ambaye umecheza katika hizi dabi kubwa, hii inaashiria nini?
Kwanza cha kwanza mimi ningeweza kwanza cha kwanza naweza kuwapongeza Dar es Salaam Young Africa kwa kuona kwamba hawajawatupa wazee.
Mm.
Alafu unajua pia wameweza kuwaheshimisha wazee, kwa sababu unajua siku zote kitu kizuri ili kiende vizuri lazima wazee nyuma wawepo, kwa sababu mimi naamini hata
Mm. Mm. Mm.
katika familia watu wana wazazi wao. Chochote kinapotokea lazima waende kwa wazazi kwenda kupata ushauri ili waweze kuja kutengeneza familia yao iliyokuwa bora, kwa sababu wazee siku zote ni wao wa kwanza, tunasema wa kwanza kuona jua.
Mm.
Kwa hiyo hata Dar es Salaam Young Africa, kwanza mimi nimefurahi kuona kwamba umuhimu wa wazee, wamewapa heshima yao wazee, na pia wametambua kwamba wazee bado wapo katika Dar es Salaam Young Africa, na Dar es Salaam Young Africa bado inawathamini wazee, na ndio maana wamepelekea mchezo mkubwa kama ule kuweza kuwakabidhi wazee.
Mm. Mm. Waswahili walienda mbali kabisa wakasema kuwa hakuna kijiji kilicho salama pasipo wazee.
Pasipo wazee
Wazee yani lazima kuwe na wazee. Lakini pia wakaenda mbali zaidi wakasema jungu kuu halikosi ukoko.
halikosi ukoko.
Kwa hiyo hawa Dar es Salaam Young Africa waliona kabisa kwa kuwapatia kina Mzee Mpili na wazee wengine ambao wanamzunguka Mzee Mpili, basi dabi itakuwa ya heshima kabisa kabisa.
Yeah.
Kipi kingine ambacho unaweza ukakizungumza ukiwa kama player ambaye umeweza kuicheza Dar es Salaam Young Africa, lakini pia ni player ambaye umeweza kucheza hata nje ya mipaka ya Tanzania? Kipi ambacho unaweza ukakizungumza kwa watazamaji wangu wa Steam TV kuelekea katika mechi hii?
Kwanza cha kwanza kitu ambacho naweza nikakizungumza leo hii, nimepata kigugumizi baada ya kuona kwamba Yanga hii game wamewakabidhi wazee, na upande wa pili nimeona wamesafiri wameenda mbali. Tulizoea Simba wakitoka hapa Dar es Salaam wanakwenda Zanzibar, lakini leo hii tunaona Simba wameenda mbali kabisa kwenda Pemba huko, na wao wanakwambia mechi yao, nyinyi mmewakabidhi wazee wa Dar es Salaam, sisi tunakwenda kuwakabidhi wazee wa Pemba huko Unguja, si Pemba nadhani.
Ndio. Ndio.
Yeah, kwa hiyo mimi nadhani kesho kutakuwa na dabi moja ambayo ilikuwa na matata matata sana, kama nyinyi mmewakabidhi wazee wa Dar es Salaam wa bara na wazee wa visiwani.
Ndio. Wazee wa bara, sisi na wa visiwani.
Kwa hiyo kesho kutakuwa na mambo mengi sana pale kwa Mkapa.
Aise, mambo yatakuwa matamu kabisa. Hivi ndivyo Juma Abduli Jafari Mnyamani anavyohanikiza kwa kusema kuwa yeye akiwa kama mchezaji Kuweza kutoa dedication kwa wachezaji inakuwa superb, kwa sababu inakuwa inamuimpress mchezaji, lakini pia inawapa motisha wachezaji. Lakini pia katika hili ambalo amelifanya Dar es Salaam Young Africa kuweza kuwapatia wazee hii siku, yeye kwake anaipongeza zaidi Dar es Salaam Young Africa na management nzima ya uhamasishaji kwa kuweza kuwapa wazee. Hii ni kutambua mchango wao wazee katika Dar es Salaam Young Africa, lakini pia kutambua umuhimu wa wazee katika kijiji chochote kile, kwamba palipokuwa wazee hakuna kinachoharibika, na ndio maana wahenga akasema koti la babu halikosi chawa, lakini pia mvi nyingi ndio hekima. Hapo Dar es Salaam Young Africa kwa wameliona hilo. Lakini nilipompa nafasi wakati mwingine akasema alivyogeukia upande wa watani wa jadi Simba Sports Club, wao wamekwenda mbali zaidi, wamekwenda Pemba huko, na wao wanasema kama nyinyi mmewapa wazee wa bara, sisi tunaenda kuongea na wazee wa Pemba ambao hao wanakwenda pia kuifanya dabi ikawe ya kung'arang'ara namna hiyo. Basi muda wote huo ulikuwa nami Steven Mapunda ndani ya Steam TV. Tulikuwa tukiangalia mechi hii na kuweza kutazama mambo kadha wa kadha kuelekea katika mechi hiyo. Lakini pia kama utakuwa bado haujasubscribe, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wenu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Wakati wote huo nyuma ya kamera kulikuwa na Damian Mapunda, lakini pia bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali, wanapaka makeup and simple makeup kwa gharama nafuu kabisa. Kubwa zaidi wanapamba maharusi na kuweza kutoa huduma ya elimu ya urembo. Kozi fupi ya miezi 3 kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu na ofisi ya serikali ya mtaa wa Kimara Stopover. Ukifika Kimara Stopover uulize ofisi ya serikali ya mtaa katika jengo la Kapinga floor ya chini, utakuta hapo Jema House of Beauty. Kwa maelezo zaidi unaweza kuwapigia kupitia nambari 0656527058. Kwa kupiga namba hii unawapata moja kwa moja Jema House of Beauty ambao wanakuambia your beauty is our duty. Basi karibu waweze kukuhudumia. Hadi wakati mwingine, bye bye.